Bana kwenye Abra Mapenzi aka mkandarasi wa bora wako kwenye mtaa burudani, tupe tukio zima la aliyomkuta mwanadada Shilole na ya mziki Bongo Flava. Pia ametangaza nia na yeye ya kwenda pale Igunga, umenifahamu vizuri. Sasa mheshimiwa mtarajiwa, umenifahamu vizuri. Hello,
Hello, habari?
habari salama bwana, zungumza na Abra.
Abra Mapenzi kutokea pande za Dar es Salaam hapa.
Unasikika live sasa hivi kupitia kwenye mtaa burudani, sawa eh?
Yes.
Kuna ili tukio ambalo limetrend sana leo baada ya Shilole kuweka zile picha zake ambazo zinamuonyesha huko poa huko amepigwa, sawa eh?
Ndio.
Na kuandika caption kubwa sana baada ya kupigwa na Uchebe, na mpaka sasa hivi Uchebe yuko kimya, lakini Shilole ndio ameonekana ameenda kwenye social media na kuweka hizo taarifa, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Abra, tuambie, umekuwa ukifanya hizo season za love nini story na hapa na pale, kwa tukio kama hili unalizungumziaje? Tupe tusikie.
Bwana, kwanza kabisa ningependa niseme kwamba ni moja kati ya matukio ambayo yamekuwa yakiwatokea kina dada wengi, ukiachilia mbali Zuena Yusuf Muhamedi au almaarufu kwa jina la Shilole, leo hii kuamua kusema lile dukuduku lake juu ya mkasa wake na huyu Ashraf Sadiki ama kama wengi wanavyozoea kumwita kwa jina la Uchebe. Kina dada wengi wamekuwa ambao Yolam, nikwambie tu neno moja kwamba tunaamini kwamba mwanamke anapoamua kusema sasa amechoka na maisha ya kutangatanga na akaamua sasa kuingia kwenye ndoa, anakuwa amedhamiria haswa na anakuwa ameingia kwa miguu yote miwili, tofauti na wanaume. Na hii inapelekea wakati mwingine kwamba hata kuvumilia manyanyaso ambayo amekuwa akikutana nayo kwenye ndoa, kwa maana ya kwamba kufikiria kwamba kama nitaachika jamii itanichukulia vipi, ndoa yangu ndio kwanza changa. Kwa hiyo maneno ya namna hiyo yamekuwa yakijitokeza sana kwenye ndoa nyingi, na hali hii inapelekea kwamba wanawake sasa kuweza kuvivumilia vile vipigo, manyanyaso kwa ajili tu ya kuona kwamba watu wataona ndoa yake haijadumu ikiwa atafanya maamuzi. Kwa hiyo hali hiyo ndiyo ambayo imemtokea huyu Shilole, kwa sababu Shilole ukumbuke kwamba ndoa yake ni moja kati ya ndoa ambazo zilionekana kwamba zina raha jinsi ambavyo walivyokuwa akipendana na mtu wake. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini kumbe nyuma ya panzia kuna habari nzito sana ambazo watu wengi hawakuzijua mpaka leo hii Shilole mwenyewe akaamua kufunguka. Sasa kama utakuwa bado hujawafungukia kile alichoandika Shilole, ningependa mimi niweze pia kukipitia kwa haraka haraka kabla sijazungumzia hili.
Hebu pitia haraka haraka na time yetu inakwenda kweli.
Haya, okay, kwa sababu kuna kitu cha kujifunza hapa, kwa sababu kuna mtu mmoja alisema kwamba kulingana na tukio ambalo amelifanya ndugu yetu Ashrafu Uchebe, hili limefanya kwamba wanaume wasiokuwa na kitu, yani wale wanaume masikini, kuonekana kwamba hawabebeki, kuonekana kwamba hawasaidiki, pindi ikitokezea kwamba wamependwa na mwanamke ambaye ana uwezo kidogo. Kwa hiyo wanasema kwamba hata ukibebwa basi unapanda mgongoni, ukiwa na viwembe unataka kuuchana chana mgongo. Ndio tukio ambalo limemtokea Uchebe. Sasa tukienda kutazama kile ambacho alichoposti Shilole ni kwamba kuzungumzia issue hii, Shilole bwana aliandika kwenye ukurasa wake kwamba ameanza kwa kusema kwamba naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina matatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mambo mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa, niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto, niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi la wao, wakati ukweli wangu ni kwamba mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa ananipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua ninaendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitalini na bado manyanyaso mengine yananikosesha. Hii ninayoita ndoa uhai na furaha. Na zaidi nina watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani? Kiukweli sitaweza.
Uchebe ni mwanaume niliyempenda, niliyemvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya, kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia kipigo kwangu, dharau pamoja na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika. Hapana, tena namuheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona, akawa ameposti picha pale na matukio tofauti tofauti jinsi ambavyo walivyokuwa akipigwa. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike. Pigia mstari hapo, naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaikia mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake, tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa. Hivyo ndivyo amemaliza Shilole kwenye ukurasa wake, lakini pia watu wengi walionekana kuposti na kuzungumzia hii hali, mmoja wao akiwa Baba Levo ambaye alionekana kwamba anasema yuko njiani anamfuata Uchebe huko aliko. Lakini pia Zola D, yule kijana ambaye aliimba Bongo Flava wa kutokea pande za Temeke, kwa sababu naye pia aliwahi kucheza ubondia, anasema kama issue ni kwamba Uchebe ni bondia, basi na mimi ninakwenda kumtwanga huko huko.
Ndio.
Kwa hiyo kiukweli imekuwa ni tukio ambalo limewagusa watu wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo hii pia ni
Sasa kuna jambo moja hapo, sawa eh? Yaani kuna jambo moja, Uchebe na Bizwena ambaye ni Shilole, sawa eh? Ni watu ambao wamefunga ndoa.
Ndio.
Twende kwenye imani ya kidini ya Kiislamu, sawa?
Imani ya Kiislamu. Twende.
Twende kwenye imani. Ni hivi. Swali langu ni kwamba je, Bizwena ambaye ni Shishi Baby ama Shilole anaposema kwamba kuanzia leo nisitambuliwe tena kama mke wa Uchebe, sawa?
Ndio.
Inakubalika hiyo ndoa hapo imevunjika wakati huyu bwana hajatoa talaka?
Okay. Alichoamaanisha Shilole ni kwamba kwanza yeye binafsi manake ndoa ameshaichoka, kwa hiyo hataki utambulisho huo, lakini pia akasisitiza kwamba taratibu nyingine zinaendelea ikiwa pamoja na kudai hiyo talaka, kwa sababu Kiislamu pia imeruhusu kwa mwanamke kudai talaka ikiwa ndoa atakuwa ameichoka.
Kwa hiyo sasa hivi bado anatambulika ni mke halali wa Ashrafu.
Anatambulika hivyo, lakini yeye mwenyewe hapendi tena kuitwa kama mke kwa sababu ndani ya nafsi yake ndoa hiyo ameshaichoka. Kwa hiyo anasema kwamba
Sasa kachoka, lakini hajapewa talaka bado.
sasa hili la kwamba hajapewa talaka, kwa sababu talaka inaweza ikatoka kwa maandishi, lakini pia inaweza ikatoka kwa maneno. Kwa hiyo hatujui yale ya ndani zaidi kama tayari alishapewa au la, lakini tu alichosisitiza ni kwamba asitambulike kama mke wa Uchebe kwa sababu hayuko tena na Uchebe.
Okay.
Iko hivyo.
Bana, mimi nikushukuru sana bwana.
E bwana, nashukuru sana kwa kunipa hiyo time kulizungumzia hilo, lakini pia tu naomba tukio hili likawafungue wanawake wote ambao wanaishi kwenye ndoa zao kwa mateso, eti kwa sababu tu kwamba labda anaogopa kwamba jamii itamchukulia vipi, kwa sababu mwanaume ambaye anayekupiga ni mwanaume ambaye ana uwezo hata wa kukuua. Sasa kama utakaa kimya, utavumilia hayo mateso yote, mwisho wa siku unaweza ukajikuta unakuwa maiti. Na ndio maana pia hata huyu jamaa ambaye amekuwa mara nyingi akizungumzia sana kwenye vipindi vya mahusiano, yule wa Clouds ambaye amekuwa mropokaji sana, akasema kwamba ni bora ujifunze kumwacha aende. Ni vitu ambavyo hata mimi pia nimekuwa nikivipigia debe sana kwamba inapofika basi iwe basi. When a woman say kwamba it is enough, basi tufahamu kwamba enough, kwa sababu mwanamke anapopenda anapenda kweli. Hiyo nitataka unichezee hiyo dedicate ya Alikiba hiyo, mapenzi yana run dunia.
Okay.
Mm.
Iko hivyo kumbe.
Iko hivyo bwana, mwanamke anapopenda anapenda, lakini pia hata anapoamua sasa bwana basi.
Kwa hiyo labda tuweke sawa kidogo.
Mm. Mm.
Jambo ambalo limemsababisha Uchebe akampiga Bi Zuena ambaye ni Shishi, sawa?
Mm, mm, mm.
Ni wivu tu wa mapenzi.
Shishi anasema kwamba hakufumaniwa isipokuwa ni matatizo madogo madogo ambayo kwenye ndoa nyingi yamekuwa yakitokea, ambayo yalikuwa yana uwezo wa kusuluhishwa kuliko kuamua kupigwa. Na kitu kibaya kwamba unajua alikuwa amelala Shishi, kwa hiyo ghafla tu akawa anashtukia ngumi za usoni. Umeona? Sasa just imagine umelala alafu mtu anaanza kukupiga ngumi za usoni. Huyo mtu unaweza kumfananisha na nani? Lakini mimi nafikiri ni busara zaidi tukaweza naye kumtafuta Uchebe kwa namna yoyote, ili kama atakuwa radhi kuweza kulizungumzia jambo hili, kwa sababu unajua msema peke huwa hakosi,
Na bana Uchebe, ni kweli nimehangaika sana, lakini Uchebe inaonekana hataki kuzungumzia hili swala.
hataki kuzungumzia. Sasa wazungu wanasema kwamba silence means yes. Ikiwa utashutumiwa kwa jambo fulani alafu watu wakakutaka uongee kisha we ukakaa kimya, maana yake kwamba umekubali. Kwa hiyo tunachukulia kwamba amekubali.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Okay. Bana, kwenye Agra Mapenzi aka mkandarasi wa moyo wako kwenye mtaa burudani, tupo tukio zima la lilomkuta mwanadada Shilole na tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Pia ametangaza nia na yeye ya kwenda pale Igunga, umenifahamu vizuri. Sasa mheshimiwa.